Mambo matano. Jambo la kwanza, Mungu alionesa ndege zikianguka nchini. Kanisa tuombe. Jambo la pili, naiona maandamano makubwa ikiandaliwa, na ni maandamano ya aina ya Gen Z, na watu wengi ambao wanawezekana pamoja na wao wako silent, hawaonekani nyuma yao. Jambo la tatu, kumbuka mtazamaji, nilikuambia kuna maroho yanayeitwa kuleta furugu nchini. Wale wako kwa viti, wakubwa wetu wakisikwa nyara, wakipotea. Sasa naongea juu ya wakubwa, na wakipatikana kama wanauawa. Ombea jambo hilo. Jambo la nne ni ya kwamba wewe ulioniuliza rais wa 2027, goja nitakuambia ni nani. Jambo lingine la tano, enyi watumishi wa Kenya, nikiwa mmoja na viongozi wote wa Kenya wanayoongoza makanisani, ombeni sana. Nasema hivi, ombeni sana, isiwe yale mambo yatakaye inaendelea saa hii, na isiwe yale mambo itaendelea 2027, ni kwa sababu yetu. Na hii kitu kanisa wakatuombee sana. Kuna roho ingine inataka kuinuka ya kushika wale wako serikalini na kuwaua. Ndivyo Bwana nilisikia akinifunulia. In Jesus name. Bwana asifiwe mtazamaji. Ni wakati mwingine ambaye nimekuja katika mtandao huu wa YouTube na katika simu yako, na ili tupate kubarikiwa na kuinuliwa kwa jina la Yesu. Kwa majina nilikuambia ninaitwa Apostle Muriithi, pia nikiwa niliokoka, Yesu akiwa ni Bwana ndani ya nafsi yangu na moyo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nikisema tena sitanyamaza, kwa sababu ningetaka tuende pia tukamtafute Mungu, tukamuombe Mungu kwa sababu ya nchi yetu. Lakini kabla ya hiyo ningetaka kukuambia kwamba upate kusubscribe na ucomment na ushare na mtu mwingine. Asa hii ni msimu ya maombi, tumuombe Mungu na Mungu atatubariki sana. Wewe uliouliza namba yangu ya simu ni kama vile unavyowekewa pale chini, 0721 77 51 49. Wewe ambaye ulikuwa unasema ungetaka kuweka kitu, kiweka kitu tuweze tukawa na shida na kuweka, lakini sisi hatukuomba pesa kwa sababu tuko hapa kwa sababu ya Mungu, na tunataka pia ukuletea injili ya Mungu na ili upate kubarikiwa. Mara nyingi huwa anasema ya kwamba mambo ya pesa, mambo ya vitu nyingi, hiyo ni baadaye, lakini kwanza tuone nchi yetu inepona kwa jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja tena katika mitandao ya Safina TV na ili nipate kukubariki na nikuambie yale ambaye Mungu anazidi kuongea na kusema na sisi. Kumbuka leo hata sikujagi leo juu ya kuongea mambo ya nchi. Ile wakati nakujaga nikiwa na ripoti kamili na kuaga ni siku ya Thursday na ili na Friday, na ili pia tupate kuendelea kusikia vile Mungu anaongea. Lakini leo nimesema nikuje na ili nipate kuwa na wakati na wewe. Ni kwa sababu kuna mambo ambaye nasikia tu Mungu akiniongelea na akisema na mimi kwa sababu ya nchi yetu. Wapendwa, nadhani sijafuatanisha hivi kuambia watu nchi yetu haiko mahali pazuri, na naomba mtu aliye na masikio na apate kusikia. Ni kwa sababu ni vizuri kusikia kuliko kutosikia ama kuignore. Maana ignorance mara nyingi inawahi leta shida kwa mtu yoyote yule. Safari hii ningetaka kusema ya kwamba ningetaka tuingie kwa maombi kama vile nilikuambia wiki iliyopita. Ni kwa sababu mambo haiendelei kuwa mazuri. Nilisema mimi ni sauti ambaye nimetumwa Nikuje niletee watu sauti, na ili nikisa kuambia vile inavyopaswa tuendelee kuomba. Kabla niingie kwa mambo ambayo Mungu ananiambia, ningetaka kusema ya kwamba nashukuru Mungu kwa sababu ya kikundi ambaye kiko kule kunaitwa Thika. Ni kwa sababu walipoona ile video niliyoachilia wiki iliyopita hapo siku ya Thursday, Friday walinipigia simu wakaniambia, Apostle, tutakuwa pamoja na wewe na tuko kikundi cha wamama 11 tutaombea inji. Na mshukuru Bwana na abariki wapendwa wale kwa kuwa na mzigo wa maombi. Niko na brother moja pale pia Nakuru, aliniambia kwamba Apostle, tutasikania, na akaniambia wiki hii ya Monday anaenda kuingia kwa maombi, ati ni kwa sababu anaona wakati mwingi nikiongea mambo huwa inatimia. Na nikashukuru Mungu kwa sababu pia ananiamini, maana si wengi ambao wanaweza kuamini. Unajua nabii, Biblia inasema kwamba nabii atambuliki jijini mwake, lakini kama ni kwa hatari, ni vizuri wapendwa kushikana pamoja na wale watu ambao wanaisikia sauti ya Bwana, tupate kuomba na kuamini na kuwa pamoja na wewe. Nakumbuka wakati, kabla niingie kwa neno lile nataka tuangalie, nakumbuka wakati ule wa Yona. Jona alipotumwa kule kunaitwa Nineve, na akaanza kukataa, akaanza kuamua kwenda Tarshishi. Bible inasema ya kwamba Mungu alirudi akamcontrol mpaka ikafika wakati akaenda nchi ya Nineve. Na alipofika Nineve, Bible inasema alisimama kwa marango ya mfalme wa Nineve, akasema hivi, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni siku 40 peke yake, enyi watu wa Nineve, mupate kuangamiwa ama kuangamizwa kwa upanga. Na hapo na hapo ndipo Bible inasema ya kwamba Jona, Biblia inasema ya kwamba Jona akasunguka mji mzima. Lakini mimi siko kwa hiyo ya kuzunguka kwa Nineve, kwa Jona. Niko kwa mfalme wa Nineve. Yeye mwenyewe alipanga nchi yote waingie kwa maombi, watoto waingie kwa maombi, wamama wanayenyonyeza waingie kwa maombi, ng'ombe na mbuzi. Bible inasema ikasemekana hata wao wasipewe nyazi, wavunge kwa muda wa siku 3, ati watubu na waombe Mungu na ili Mungu apate kuwarehemu. Kwa hivyo mimi nikikuja mbele yako mtazamaji siku ya leo, nakuja mbele yako nikiwa kama sauti ya Yona, nikikwambia kwamba ni vizuri tusimame kwa sababu ya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Wacha nisome mistari miwili mitatu, kisha baadaye nikupeleke kwa mambo yale Mungu ananiweza kuniweka ndani yangu tupate kuyaomba, na nikuaminishe ya kwamba kuna mambo Mungu aniongea hapa kwa hii studio na ikatendeka, na ili tupate kuendelea kuiomba kwa jina la Yesu. Nataka tuandamane na wewe katika kitabu cha Isaia. Isaia ni 62 verses 1. Isaia ni 62 verses 1. Bible inasema hivi, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Jerusalem sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama itakapotokea kama kama mwangaza, sorry, na uokovu wake kama taa iwakao. Somebody say amina. Mstari wa 6, nimeweka walinzi. No. Mstari wa 7, wale Hiyo kweli, na ukiona nikinyamaza pia. Okay, wacha niajie tu mstari wa 6. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku.
Enyi wenye kumkumbuza Bwana, msiwe na kimya wala msinyamaze. Aha. Okay, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu, na kufanya kuwa sifa duniani. Ni simu yangu ninasoma, na nisema wakati mwingine ukisoma simu unaweza kupigwa. Bwana asifiwe. Ati wale wenye ati kwa sababu ya Sayuni sitanyamaza, na kwa sababu ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itokee kama mapambazuko ya asubuhi. Mtazamaji, wale wenye kumkumbuza Bwana, Biblia ikasema wasikae kimya na wala wasimwache akae kimya. Ninapoleta sauti ya Kenya, kuna watu natafuta mimi, na hii ndio kitu natafuta mpaka saa hii. Natafuta watu ambao wanaweza kusema hatutatulia wala hatutanyamaza. Tunataka kusimama wima ili tuone nchi yetu inaimarika. Ni kwa sababu watazamaji, hebu niwaambie, ingali ninaona lazima nitasema, na ingali ninasikia nitasema vile nasikia. Kama nitaona nitasema vile ninavyoona. Mtu mmoja aliniuliza swali, Apostle, unakujaga mara nyingi unatuambia yale unaiona, na tukiangalia tunaonaga inatokea. Apostle, si tuambie wakati moja tuombe isitokee. Nikawaambia sababu ya kusema isitokee mambo mengine, nasemaga ili tuikatae na tusikubalie jambo lolote liweze kufanya nini? Kutokea. Lakini wakati jambo linatokea kama lile lizuri niliwaambia wiki karibu mwezi mmoja unepita, mwaka wa 2026 mambo itakuwa mazuri, hakutakuwa kumbaya kama mwaka wa 2025, 2022, 2023. Kwa sababu nilisema hivyo kwa sababu ya nini? Nilisema hivyo pia na nikaambia wapendwa, tuombe na tuobee jambo hili kwa sababu ya nchi yetu na kwa sababu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Wale wenye kumkumbuza Bwana wasiwe na kimya, na wale ambaye wanayeambia Mungu wasimwache akae kimya mpaka kuonekane suluhisho ya Kenya katika mapenzi ya Mungu. Mara nyingi mimi husema, na wakati naingiaga hapa nikiwa na huzuni mkubwa, ni wakati niniona hai ni kama hatari inetangazwa katika mbingu ya kiroho na setani. Na wakati ninaiona hivyo ndio nawaleteaga ili mupate kukataa. Kumbukeni Amos inasema 3 mstari wa 7 ama mstari wa 6, ni nani anasikia simba akiguruma na asiogope? Karubeta katapigwa na watu wasiwe na hofu na ile karubeta. Basi Bible ikasema ya kwamba sitawafanya jambo lolote, mstari wa 7 wa Amos 3 mstari wa 7, Bible ikasema sitafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wangu, ili tu wafanye kitu kimoja, wakumbuse watu, watu waombe. Hata nitasoma hii andiko, nasikia kama linanipatia maneno mawili matatu. Amos, utembee na wewe pale nyumbani. Amos 3 mstari wa 6, Amos 3 mstari wa 6 na mpaka mstari wa 7. Biblia inasema hivi, je, tarubeta itapigwa mjini, watu wasiogope? Hiyo ni jambo la kwanza. Utasikia sauti inapigwa ambaye ni ya karubeta. Na wakati mwingi karubeta ilipopigwa kulikuwa na hatari ama mfalme anaitana. Bible inauliza, je, itapigwa na ukose kuogopa? Biblia inaendelea kusema kifungu ya pili, mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana. Okay, kuna hali mbaya inaweza kuingia katika nchini na Mungu hajaifunua. Hivyo ndivyo Bible inauliza. Bible inaendelea kusema mstari wa 7, hakika Bwana Mungu Hatafanya neno lolote. Koma, Bible inaendelea kusema ya kwamba bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Karubeta inaweza kupigwa kama ile naipiga saa hii na mtu asiogope. Hivyo ndivyo Biblia inauliza. Je, mji utapatikana na hali mbaya na watu wasiwe na hofu na ile habari mbaya? Bible ikasema ya kwamba hakuna neno lolote litakalofanyika na Mungu akose kuwafunulia watumishi wake manabii iliyo siri yake. Bwana asifiwe. Hebu niseme hivi, Church of God, kuna mambo Mungu ananifunulia na kuna mambo ninataka kusoma kabla ya niendelee. Kwa hii barua ambayo niko nayo hapa ni mambo ambayo iliyosemwa that verse, na mengine yakawa yanatimia na mengine nataka kukumbuza watu katika jina la Yesu Kristo. Unaambiwa that verse kuna aya yake ya pili ama side B yake ilisema ya kwamba uchumi wa Kenya utazidi kuwa mbaya mwaka wa 2025. Kanisa ikaombwa iombe. Kanisa linapelekeagwa mambo haya ipate kuomba. Tena Mungu akarudi akatuambia wahubiri watakuwa wakitekwa nyara na wengine wakipotea na wakiuawa. Niko na imani uniona jambo hilo ikitendeka nchini. Kanisa tuendelee kuomba. Kanisa ikaombwa iombe sana, iombe sana. Ilikuwa katika 20. Naye Mungu akasema ya kwamba mioto itaendelea Kenya na migomo mashuleni na migomo mingine katika serikalini. Kenya itakuwa na maandamano, wala hakutakuwa hata mwezi moja bila maandamano. Kanisa ikaombwa iombe. Hiyo ilikuwa that verse. Ingine Mungu akatuambia tuambie mwelekeo wa Kenya. Tukarudi tukaambiwa tukatae mianguko ya ndege. Tunaweza kusema ya kwamba unaweza kuona juzi kuna ndege inaanguka juzi. Saturday kulianguka ndege na watu wakakufa wawili, wanajeshi wetu. Tukarudi tukaambiwa tukatae mianguko ya manyumba. Kumbuka kuna nyumba inaangushwa kule kunaitwa Mombasa. Tukarudi tukaambiwa tukatae mioto. Gikomba imepatikana na mioto ambaye inechoma area hiyo. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana. Mungu akarudi akasema kutakuwa na kusafiri nje, magonjwa yatakuwa yakiponywa katika nchini. Mungu akarudi akasema Safina TV itarudi, na ni kweli saa hizi iko kwa process inarudi. Safina TV wale mnaoiona katika Safina TV, kwanza ni watu wawili wanashika mzigo yake, wanataka irudi kwa haraka. Mwezi moja mbili itakuwa ikiendelea. Vile vile nikasikia Mungu akiniambia jambo lingine liko hapa, wahubiri wasiohubiri ukweli mwaka wa 2025 Mungu atawafichua kwa watu na atawapiga. Hiyo jambo pia nadhani tumekuwa tukiona vile inavyoendelea katika Kenya yetu. Kwa hivyo wapendwa, ni vizuri nikwambie hivi, injini wakati kunatokea jambo lisilofaa lazima tutakayewaambia. Mungu alituambia kuanguka kwa mandege. Najua uneona ndege ikianguka Kenya hii, na tuko na imani tutaendelea kuomba itaonekana ingine iliyoanguka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akarudi akaniambia wiki iliyopita, na nilikuja hapa nikawaambia, na nimekuja tena kuwaambia kwa haraka mfanye hili. Maandamano imeandaliwa. Kuna maandamano inapangwa. Kuna maandamano hata Gen Z saa hii, enda kwa mitandao, wanasema tarehe 25 wanatengeneza maandamano Kenya mzima. Kumbuka mwezi uliopita na wiki iliyopita, ile saa hii ukienda hapo kwa YouTube yako katika Safina utaona vile niliongea Thursday paande ya budget kusomwa. Niliamuka nikaambia watu ninaiona mgomo mkubwa, na ule mgomo ni kama uko na hatari ndani yake. Kanisa iombe. Kuna watu wako kwa maombi na shukuru Mungu, lakini saa hii kuna mgomo unapangwa. Na waomba kanisa tukatae hii roho ya mgomo, maana inapokuja mali inaharibiwa na watoto wetu Gen Z wanauawa. Tukatae hii spirit kwa jina la Yesu. Tena nirudi niambie serikali, hata kama Gen Z wataandamana safari hii, nilisikia Bwana akiniongoza kuambia, tafadhali please, tumeni wale wa kuwasuia na hata pia maybe kuwapiga, lakini si kuua watoto wetu. Watoto kuua watoto wa Kenya. Hii Mungu niliwaambia wiki iliyopita, Mungu anekasirika kwa sababu ya Kenya, kwa sababu ya kuuawa kwa watoto na kwa watu wanayeuawa ovyo ovyo. Mungu anekasirika. Nikawaambia mambo matatu Mungu akikasirika anafanyaga. Jambo la kwanza, ananyimaga inchi chakula, ili sisi watumishi tupige magoti na tutubu kabisa. Jambo la pili, unekutaka kuna tumwa magonjwa ambaye magonjwa haya hayana tiba. Please, wana Kenya na kikosi kia serikali yote kutoka juu mpaka chini, suieni kitu hiki kinaendelea Kenya, maana najua kama mtakataa isiendelee, haitaendelea. Tunawasikilia kwa maombi, na nyinyi pia tuonezeni muko tayari kukataa hii maafa inaendelea Kenya, maana Mungu afurahii na hii katika jina la Yesu Kristo. Nikarudi nikasema hivi hapa, kwa maana Mungu alinionesa karibu wiki karibu tatu iliyoisha, ama siku karibu tatu iliyoisha. Nikarudi nikaona kukiwa na vita kwa serikali kuu na serikali dogo. Lakini sasa hebu sikizeni sauti ya Bwana vile inavyosema. Na hii kitu kanisa wakatuombee sana. Kuna roho ingine inataka kuinuka ya kushika wale wako serikalini na kuwaua. Ndivyo Bwana nilisikia akinifunulia. Kanisa tuombe sana, tukatae wale wako kwa viti. Setani akitaka kuleta spirit ya kufanya wawe wakiuawa. Hiyo roho najua kanisa tutaiombea, tutaikataa katika jina la Yesu Kristo. Na niko na imani mkono wa Jehova utaonekana kwenyu kwa njia kubwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyekuwa ukiniuliza, maana ninaulizwa na watu wanne ya kwamba rais wa Kenya 2027 ni nani? Hiyo sauti unayeniuliza nitakuja kukujibu. Na nilisema hivi, mimi najua yule atakuwa rais wa Kenya. Wacha kufanywa vile kuna, lakini najua kwa maana Mungu alinifunulia. Lakini kwa sasa siwezi nikasema, na nyamaza kwanza. Lakini rais wa Kenya Mungu anemuandaa. Hata kama tutajaribu kupiga, tujaribu kufanya hivi, itatendeka vile Mungu anepanga kwa jina la Yesu Kristo. Najua vile nilikuwa na vita mwaka wa 2022 wakati nilipotangaza yule atakuwa rais wa Kenya. Watu wengine walikuwa wananiambia, Apostle, vuta hapo. Vuta hapo asiwe rais wa Kenya. Ebu jaribu kuvuta. Rudia tena useme sio yeye, ni huyo. Lakini nikawaambia Mungu akisema lingine Apostle atachange. Lakini kama hataongea sitaweza kusema lolote. Mimi sisemi ya kwamba nitaonekana nikiongea hii kila wakati. Nasema hivi, wacha Mungu ajidhihirishe vile anavyotaka. Lakini kile naweza kuomba sana, kile naweza kuomba sana, enyi watumishi wa Kenya, nikiwa mmoja na viongozi wote wa Kenya wanayoongoza makanisani, ombeni sana. Nasema hivi, ombeni sana, isiwe yale mambo yatakaye inaendelea saa hii, na isiwe yale mambo itaendelea 2027. Ni kwa sababu yetu. Kanisa, tuombe sana, Msiseme sikusemaga, lakini ukweli ni kama tutaomba sana, Bwana wasaidie. Bwana asifiwe, Church of God. Kwa hivyo ningetaka kusema ya kwamba Mungu awabariki. Tuombee nchi yetu. Tuombee nchi yetu. Ni kwa sababu ya hii mambo Setani anaandaa kuyafanya katika nchi yetu. Hii maandamano tuikatae ya Gen Z katika nchini. Wapendwa, niliambiwa nikuje nikuambie tukatae maandamano mwezi wa 6 na tukatae maandamano mwezi wa 7. Tuendelee kukataa katika jina la Yesu Kristo. Mungu alituambia mwaka uliopita utekaji nyara utaendelea. Mungu alisema hivi ati utekaji nyara utaendelea, kanisa tuombe sana. Niliwaambia wiki karibu kadhaa zimepita, wakati nilipofunuliwa na Mungu juu ya utekaji nyara, nikawaambia tukatae wale wahubiri ambao walipotea na wakaonekana wakiwa ni wawa. Niliwaambia kabla, nikawaambia ninaiona spirit ya kuteka nyara wahubiri na wanauawa. Kuteka nyara wahubiri wanapotea, wanapatikana wakiwa wanauawa. Kanisa tuendelee kuamini na tuendelee kukataa kila aina ya pepo na kila aina yote ya roho in the name of Jesus. Kwa majina ni Apostle Muriithi, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Niko hapa Eastern Bypass. Ukikuja unasukia pale Mariru opposite Alpha, na utabarikiwa sana na kutendewa mazuri. Jambo lingine la pili, mtazamaji, niko na namba ambaye vile mnasema mnaweza kuweka kitu kwa hiyo namba ya kwangu, haina problem yoyote. Ni vizuri vile vile tufanye kazi ya Mungu, hata tununue inaitwa nini, tununulie TV hii data. Ni vizuri pia Mungu akubariki, ambaye ni 0721 7751 49, na Mungu atakubariki sana. Kwa hivyo ningetaka ukubariki na ubarikiwe sori na utendewe mema na Yesu. Nyosha mkono wako nipate kukuombea kwa neema na kwa upako wa Yesu in the name of Jesus. Wacha tuamini pamoja. Lakini kabla niombe, please, kabla niombe, wahubiri na viongozi wote tusikaneni tuombee nchi yetu. Nasema hivi, tusikaneni tuombee nchi yetu, tukatae hii mabaya Setani anawaandaa mbele ya madhabahu in the name of Jesus. Asante Mungu kwa sababu ya mkono wako na neema yako Yesu Kristo ambaye unenyosa katika maisha ya watu wako Bwana. Ninawaambia waombe na waombea neema ya maombi, wakapatwe na nguvu ya neema ya kimaombi katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka Mungu wetu na Baba yetu, Biblia inasema katika kitabu kile ambaye Bwana nikiasakalia ya kwamba my Father Lord iriba katoria ribozeteria, ati utamwaga roho wa neema na roho wa maombi kwa sababu ya kila mmoja, na wataomba kama watu wanayeomba kwa njia ya kuomboleza. Jehova, na waombea roho wa neema Kristo Yesu in the name of Jesus. Nikiamini saa hii wanaenda kupata nguvu, wanaenda kupata neema, wanaenda kupata Bwana wa majeshi kibali kisicho cha kawaida mbele zako wanapoenda kusimama. Asante Bwana, asante Mungu kwa sababu unatenda na unionekana in Jesus name. Shalom, shalom. Mungu akubariki.